Zungumza utajua hii kitu imetoka hapa. Na kuiziba ni rahisi. Haleluya. Sasa unajua mwanadamu kwa sababu ni yule yule. Na ile kitu ambacho mimi huwa naeleza watu waelewe ni kwamba watu walitoka kwa miungu na bado wengine bado hawajatoka. Haleluya. Na wakaenda kanisani wakiwa wako na maagano ya miungu za kwao ambazo hazitaki Mungu wa kweli. Na ukiambia mtu namna hiyo unaona anaruka hapa juu. Haleluya. Na ndiposa siku moja nilikuwa nazungumza hapa. Kuna hata watoto walizaliwa, walienda wakafanyiwa uganga, mama yao alikuwa hazai, akafanyiwa uganga ndio akazaliwa. Mama akafuata zile sheria za kwenda kwa mganga, kwa mganga mpaka akazaliwa. Na alipozaliwa yule mganga ndio alikuja kwa ordinate nini mtoto. Na kuna dini yako huru. Haleluya. Sasa niambie huyo mtu na unajua hajaokoka. Unanipata? Lakini yeye ako katika dini ambayo ako na cheo. Ako na cheo pale kanisani. Na huyu mtu kumene ukiri. Na huyu mtu amere kwenda kwa waganga. Na huyu mtu ukimweleza neno la Mungu la kweli kwamba kuna Mungu anayebadilisha maisha na mtu akuwe na uzima, huyu mtu ndiye msikirana. Haleluya. Huyu mtu amfanyi nini? Hamsikizani. Kwa sababu huyu mtu amezoea kwenda kwa waganga na ako kanisani na ako na kiti chake kanisani. Niko sio kanisa. Ni mama wa maendeleo. Ni mama wa kijiji. Eh? Huyu mtu hata ukimwambia mambo ya Yesu hawezi kukubali. Na ndiposa nimetoka kukuambia kwamba hawa watu ndio hawasikizani na watumishi wa Mungu waliotumwa. Wekunda watumishi wao abasha bebembeleza. Unanipata? Kubembelezo samaki nakoka na izizi zako na kimbakurako na vekiugoro wako. Eh? Kama ni mzee ako na dogodogo zake ati nikubembeleze. Tunakuambia ukweli.